Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Baada ya Mange Kimambi kuwa amezungumza vitu vingi sana baada ya kuwa ametimiza miaka 45 siku ya jana, ameweza pia na kuandika pia kitu ambapo amekuja hapa na kusema kwamba by the way, kama hujaziona hizo video ambazo Mange Kimambi aliweza kuzungumza, unaweza ukashuka hapo chini utazikuta. Na Mange Kimambi tu hapa amekuja na kuandika kwamba niliona siku ya birthday yangu niwape na zawadi ndogo wasichana wadogo na vigagula wenzangu. Hii posti ni yenu, naamini kuna ushauri mmoja utanipa hapa kwamba naamini kuna ushauri mmoja utanipa hapa utakusaidia kwenye maisha yako. Shemeji yenu ananihudumia vizuri mno, ila bado napambana na umbea wa wabongo, maana nawajua wanaume mna experience nao. Nikifika miaka 50 au 60 aja niambie kapata wa miaka 30 ananiacha uwi wala sikimbii kwa Mwamposa. Na anasema kwamba anabeba viranga vyangu, lakini hapa anaonyesha bado vidago vyangu Kenzo na Kenu, huyo naondoka zangu, sina hata time cause najua benki nina mahela na nina biashara ya umbea. Alafu hawa hawachiti hawa ni anakwambia I met someone else, kwa heri mama. So Mange Kimambi anasema wazungu bwana waga hawachiti, bali ni anakwambia kwamba nimekutana na mtu mwingine, kwa heri mama. Huyu akasema pia kwamba miaka 45 lakini kama una miaka 25. By the way ni Karima Story huyo. Namwambia Mange Kimambi kwamba ana miaka 45 lakini kama ana miaka 25. Ongea vyote ila achana na Mwamposa binti. Alo, tena acha kabisa. Umechapia kidogo mwaya. Wisdom ni busara. Hiyo maarifa unayosema wewe ni knowledge na akili ni intelligence and the mind, or mind. Huyu akasema pia kwamba wanawake, moja, hakikisha una pesa; mbili, kuzaa before 35; tatu, usiposti boyfriend kwenye social media; nne, maisha yenye afya, health lifestyle; tano, anasema whole body checkups mara kwa mara. Huyu akasema pia kwamba thank you sunshine. Huyu akasema pia kwamba vizuri sana. Huyu hapa kaja akasema kwamba ila Mange Kimambi leo ukimwangalia hata sura yake unaona ana roho nzuri sana. Sema lazima ujue kuishi naye ili umwelewe. Mama Kenzo, huu ni ushauri wa thamani sana kubwa. Kila mtoto wa kike au mwanamke anapaswa kuusikiliza. Hakika wisdom comes with age. Happy birthday to you. Ushauri mzuri sana kwa Hamisa. Ya mwisho hiyo point dada Mange, mtolee mfano Hamisa mpaka kuja kwamba mpaka kuja kuangukia kwa Aziz Ki na ilikuwa kiki. Haya maisha bwana, nimeyaheshimu mno. Katoto kadogo Aziz Ki, Hamisa kaingia kwenye mfumo naye na akina Wema Sepetu na Aunty Ezekieli wote walezi wa madogo janja. Pointi zote ise ni ukweli mtupu. Simeambiwa mtafute hela zenu wa dada. Haya sasa, kama una ndoto ya kufungua saluni ya kike na haujui kuanzia wapi kutoa huduma, basi njoo DM, nitakufikia popote.
Yani mimi sina time, nimesha yani move on, lakini alijua ile ndo fimbo ya kunichapia na akanichapia ile kweli na wabongo we. Kwa hiyo so my point is, ukiweka relationship yako kwenye social media, trust me, na heartbreak yako pia itaenda kwenye social media the same way. So social media is not your friend when it comes to relationships. Alafu kumbuka kwamba ukishaweka ndoa yako kwenye social media au relationship yako kwenye social media, kila siku watu wanaweka maoni yao kwenye ile relationship. Kila siku maoni yanawekwa pale, kila siku. At first mta ignore, yani mta ignore, mtasema tunapendana, we don't care what people are saying, nini nini nini, lakini ile kila siku, kila siku watu wanazodoa, kila siku watu wanatoa kasoro, kila siku it will get to you.
It will get to that marriage. It will get to. Kila siku watu wanaandika pale, he, wewe mwanamke wako mbona mbaya hivi? He, mwanamke wako mbona sura kama nini sijui. Kila siku. Kuna siku na wewe utakaa ndani utamwangalia utasema, hey, unajua huyu kweli mbaya huyu. Unajua? Hey, seriously. So yani don't, yani huo ni ushauri ambao utakuwa ni mzuri sana kwako. Ushauri wa mwisho ni kwa wanawake ambao kuanzia miaka 40 mpaka zaidi kama mimi, na huu ni ushauri ambao ndio mkubwa na wa maana kupita ushauri wote. I cannot stress this enough. Utajiri wako baada ya kufikisha miaka 40 na kuendelea, utajiri wako wa kwanza uliokuwa nao hapa duniani, utajiri wako mkubwa hapa duniani ulionao ni afya yako. It doesn't matter how much money you have baada ya miaka 40 kama una afya. Take care of your health. How do you take care of your health? Kama ni mnywa pombe, punguza kunywa pombe, especially mapombe makali. Punguza if you can stop, yani kama unaweza kustop kabisa, stop. Kama uwezi, punguza kabisa. Punguza kula chumvi. Water is your friend. Acha kunywa majuisi, acha kunywa sukari. Water is your friend. Yani ukiamka asubuhi kabla chochote, kunywa maji. Make sure you are hydrated every year. Hata kama hujaumwa chochote, every year nenda for check up, full check up, good check up. Tena kama una hela usifanyie hiyo check up Tanzania, kafanyie nje. So full check up, kachekiwe breast cancer, kachekiwe cancer ya kizazi. Yani you, yes, kifo kipo, kila mtu atakufa, lakini kuna sababu ambazo nchi zilizoendelea watu wanaishi zaidi kuliko sisi wa nchi za kimaskini. Kuna sababu, na sababu ni huduma za afya, na sababu ni watu kujali afya zao, kufanya check up. Hii nchi kila mtu anafanya check up once a year, except watu ambao labda ni maskini, hana insurance labda, lakini almost everyone. So yani nitawapeni tu mfano mdogo. Mimi I think was it last year or the year before, check up yangu ya kansa ya kizazi, it came back abnormal. Yeah, it came back abnormal. So because it came back abnormal, some cells kuna cells ambazo zilikuwa ziko abnormal, so they're not sure kama zita develop into cancer or not. Kwa hiyo nikaanza kufanyiwa check up ya kizazi every year instead of kusubiri sijui miaka mingapi, 4 or something. Nikaa nafanyiwa every year ili to monitor zile cells kama zitabadilisha kuwa cancer, ili nianze treatment mapema. You see, but fortunately check up yangu ya mwaka huu imeonyesha the cells zimerudi kuwa normal and everything. But the thing is, kama zingeendelea, nisinge end up kufa na kansa ya kizazi, kwa sababu yani wange catch very early na ningeshaanza treatment early na all that. So my point is, kufa kupo, but tuna uwezo wa kukidelay kifo ambacho kinaweza kuzuilika, right? Kansa ikijulikana mapema unaweza kupona au unaweza ukaishi nayo hata miaka 20, miaka mingapi. Mimi hapa Marekani na yani kuna mtu namjua sasa hivi anaishi na kansa 20 years. And that's because yani treatments ambazo zime advance and stuff and all that. But as my point is, you have to get checkups. And ukiumwa hata kidogo tu hivi hivi, kidogo tu umeumwa hivi kidogo, don't ignore it. Do not ignore it. Sababu sisi Afrika ni mpaka udondoke ushindwe kutembea ndio uende hospitali. No. Mimi yani sijui nikoje, nimebadilika sasa hivi, alafu nilikuwa mbishi kwenda hospitali, but I think hii mentality ya kuishi hapa na umri nilipofikia sasa hivi, hata niwe tu kidogo hivi, huyo nishakimbilia hospitali, nimeshaanza kufanya check up. So huo ndio ushauri wangu on my 45th birthday. Nikifika miaka 50 labda nitakuwa na ushauri mzuri zaidi, lakini so far Ndio ushauri wangu.